Watazamaji wa Mkuti TV bwana, leo niko maeneo ya kwa masista hapa stendi ilipo, lakini nimeambiwa stendi hakuna, barabara ndio jinsi kama unavyoziona. Nimekuja kwa ajili ya kuweza kuchukua ambazo ni mbalimbali wanazokumbana nazo hapa watu wetu au hususan madereva wa hizi coaster pamoja na madereva bodaboda, kama jinsi unavyoona yalivyo ni mengi sana ambayo yanaendelea kuchuruzika, barabara pia wanapita pia kwa shida, na mazingira kiujumla ndio nitakayoweza kuyaongelea, ila usiwe mvivu kuendelea kufuatilia channel yako ya Mkuti TV. Kipindi chetu ni HEKA HEKA za madereva mtaani. Kipindi chetu ni HEKA HEKA za madereva mtaani. Tutaenda kupiga nao story mbili tatu ili kujua kwamba ni changamoto gani ambazo wanaendelea kuzipata hususan katika njia za barabara wanazoendelea kuzipita, hususan pia maeneo haya stendi hakuna, ni gari zinasimama tu, kwa hiyo hakuna kitu chochote. Endelea kunifuatilia hapo na usibanduke. Karibu. Yes, kama jinsi nilivyokuwa nimekwambia kwamba ni neno letu kwamba ni HEKA HEKA za madereva kwa zile HEKA HEKA wanazoendelea kuzipata barabarani. Kwa hiyo nitaongea na ndugu yangu hapa mmoja kabisa ili naye aweze kusema neno kwamba ni changamoto gani hususan bodaboda wanazozipata kupitia njia wanazopita na huko mabarabarani. Kaka, mambo vipi?
Shwari blaza, mambo vipi?
Safi. Unaitwa nani? Unatokea pande zipi?
Mi kwa majina naitwa Junior Daudi Junior, niko pande za Nzuguni boda kwa masista hapa.
Tazama kamera, usipe mgongo. Maeneo kwa masista.
Nipo hapa Nzuguni kwa masista stand hapa.
Wewe unafanya biashara gani hapa?
Mimi hapa ni mfanyabiashara wa bodaboda na dereva bodaboda maarufu sana kwa masista.
Dereva bodaboda maarufu kwa masista.
Kwa jina la utani nafahamika kama Chuga Boy aka Makoti Bisho.
Makoti Bisho. Makoti Bisho bana, nimekuja kuwatembelea hapa. Nilikuwa nataka nikuulize changamoto gani ambazo mnazozipitia hususan wewe ukiwa kama dereva bodaboda?
Changamoto ya kwanza kama jinsi unavyoona stendi yetu hapa jinsi ilivyo, mvua ikinyesha abiria tunakosa kabisa, tunaanza kuwakimbilia huko lami huko juu.
Ukiachana basi na maeneo ya hapa huko barabarani, hususan unavyotembea, labda abiria na kuchukua kutoka hapa labda usiku kwenda sehemu nyingine, wewe hujawahi kukutokea tatizo lolote au unakuwa hauna wasiwasi wowote abiria anapokuchukua usiku sana?
Abiria anaponichukua usiku sana huwaga inatofautiana. Kwa namna nyingine tunaweza tukasema abiria kuna anaye kupigia simu na wale wanaye tunasema wanakesha. Kiufupi wanakesha, yani ile usiku wenyewe ndo mchana, si usiku ndo tunalala. Sasa wale ndo wana changamoto zao, wanakuja kutueleza kwamba bwana, usiku tuwe makini sana. Abiria anapokusimamisha mkono, anapokupiga mkono, unajaribu kwanza kumtazama kwa namna fulani ama nyingine, yupo katika wakati gani au yupo katika hali gani? Ndo kama hivyo.
Poa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Amos Masawe.
Amosi bana, kama jinsi ulivyosikia bana, tunaongelea mambo ya changamoto kwa nyinyi mabodaboda bana. Wewe changamoto zako vipi?
Ndo kama changamoto hii ya barabara unavyoiona, kipindi cha mvua ikinyesha maji yanajaa.
Pikipiki unapaki ndani
Pikipiki inabidi tupaki ndani au saa zingine tunaenda tunazungukia upande wa pili kwa wenzetu kule, tunakuwa tunapigizana nao makelele hivyo hivyo, ila changamoto tunapata kiasi cha kula kidogo, ila hapa ndo ukiona kama mazingira kama hivi, mvua ikinyesha maji yanajaa kama yote, magari yanakuwa hayaingii.
au barabarani? Kwa hiyo kilio kikubwa ni kuhusu swala la barabara zipitiki, stendi kiujumla ni iko ovyo.
Barabara.
Okay, asante sana kaka.
Haya, asante.
Mambo vipi ndugu yangu?
Poa vipi?
Safi kabisa. Tazama kwa ule Mkuti TV pia ili waweze kukuona vizuri kabisa. Unaitwa nani ndugu yangu?
Bwana, mimi naitwa Asmani, ni mpiga bodaboda wa hapa. Namshukuru Mungu ananiwezesha kile ninachokitafuta.
Nini kero yako ukiwa wewe kama bodaboda?
Bwana, kero yangu ya kwanza tunapata sisi kama bodaboda, hatuna kosa vitu ambavyo vinaitwa kwamba tunapotembea barabarani magari, yani gari linaweza likaenda mbele halafu na huko katikati inasababishia ajali. Hiyo ndio changamoto ya kwanza. Lakini ya pili, sisi wapiga bodaboda kwa asilimia kubwa hatuna pikipiki zetu. Sawa? Tuna pikipiki za mikataba.
Sawa kabisa.
Na kwa mikataba kwa kipindi hiki kwa kweli tunapata tabu sana. Tabu sana kupata hela kwa sababu mvua inaponyesha maji yanajaa mengi mengi kweli kweli. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kama serikali itambue kwamba na sisi tuthaminiwe kwamba barabara zitengenezwe ili tupate hata kiasi kile cha bosi tumlipe, kwa sababu hatuna uwezo wa kununua pikipiki. Basi kwa njia hiyo hapo ya mikataba basi na sisi tupate. Na lingine tulikuwa tunaomba kwamba serikali huaga wanatoa pikipiki za mikataba. Kwa kweli tunaumia sana, watu wanaotupa binafsi wanatuumiza miezi mingi kweli kweli. Kwa hiyo tunajikuta tunaumia kwa mtu anakupa miezi 18 kwa kila siku 10,000 10,000, kwa kweli tunaumia. Tulikuwa tunaomba serikali watuone kwa jicho la pili, watuletee hata pikipiki zile za kiasi kidogo ili na sisi tujiwezeshe katika maendeleo yetu katika bodaboda. Tunatamani sana kazi yetu.
Asante sana ndugu yangu.
Amin.
Hebana mtazamaji wa Mkuti TV, kama jinsi ulivyosikia kwamba samaki ana mengi ya kuongea ila mdomoni amejaa maji. Kilio kikubwa cha madereva bodaboda hawa ni kuhusu swala la barabara, na kingine ambacho wanachokiomba ni kuhusu swala wanahitaji wapate mikopo walau ya pikipiki zile zenye bei ndogo. Mama Samia Suluhu Hassan, hawa ndio vijana wako, wanahitaji walau wapate pikipiki za mikopo za bei nafuu, kwamba zile walizonazo sasa hivi ni za mikopo za watu binafsi, wanalipa kwa marejesho ya miezi mingi. Hicho ndio kilio chao kikubwa. Kilio cha pili ni kuhusu swala la barabara, hawana stendi, maji huku yamejaa maeneo ya kwa masista Nzuguni, maji barabara zote hazipitiki, mvua ikinyesha kwamba bodaboda wanakuwa wanapata shida sana. Naomba nikaongee pia na madereva nijue changamoto zao. Karibu. Asante mtazamaji wa Mkuti TV, sauti yenye nguvu, kama jinsi nilivyosema hapo baada ya kumaliza kuongea na madereva wa bodaboda na kuja kuongea pia na madereva pia ambao wako kwenye magari hususan hizi costa ambazo zinaenda mjini, niongee nao mawili matatu, wanaliongeleaje kuhusu swala la barabara, changamoto gani wanazo kukabiliana nazo. Kaka, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Unaitwa nani, unatokea pande zipi?
Naitwa Shukuru, natokea Nzuguni.
Shukuru kutokea Nzuguni.
Ndio.
Ni changamoto gani ambazo unazipata ukiwa wewe kama dereva unapokuwa kwenye chombo chako cha usafiri?
Hapa shida yetu ni mitaro tu. Ndio inatuharibia miundombinu ya barabara yetu.
Lakini barabara zote wakitengeneza mitaro, barabara inakuwa vizuri.
Ndio.
Hiyo ndio changamoto.
Changamoto kubwa ndio hiyo.
Kama jinsi ulivyosikia, miundombinu ya mitaro ndio imekuwa ndio tatizo. Kwa hiyo mitaro itakapotengenezwa, basi barabara zetu zinakuwa pia ni nzuri zaidi zaidi. Niangalie pia namna ya mtu mwingine, dereva mwingine, ili tuweze kupiga naye story. Mtazamaji wa Mkuti TV, bado niko pia na dereva hapa, naongea naye mawili matatu, naye pia tuweze kumsikia. Kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani na unatokea pande zipi?
Naitwa Tino Nyenza.
Tino Nyenza, unatokea pande zipi?
Maili 2.
Tino Nyenza, anajua wewe ni dereva. Nilikuwa naomba walau hata uniambie changamoto gani ambazo mnazokumbana nazo hususan katika barabara.
Changamoto hapa ni nyingi sana mjomba. Hususan hapa stendi yetu hii hapa hii. Kama unavyoona stendi, maji yanajaa sana hapa. Mashimo, tunavunja maspiringi hapa. Ni ndio hivyo yani.
Unamwambiaje rais wetu neno kwa Samia Suluhu Hassan?
Mheshimiwa kwa kweli nadhani hili swala kashaliona. Tunamuomba tu atusaidie kwa hii changamoto tunayoipata hapa. Changamoto kwa kweli hapa ni tunateseka sana si madereva hapa kwa kweli.
Vipi kuhusu swala la vyoo maeneo haya, stendi na yenyewe ndio iko kama hivi, wewe unaonaje?
Kwa kifupi kwa kweli hapa sisi kwa kweli hapa stendi choo hatuna. Choo hapa kwa kweli sisi hatuna, na penyewe ni changamoto. Maana walisema hapa kwa baadaye watatuhamisha. Wanasema hii ni ya muda, sasa hatujajua, ndio tunasubiria wenyewe uongozi.
Asante sana ndugu yangu.
Asante sana.
Kaka, tumekuja kwa ajili ya kuweza kutembelea bana. Sana sana natembelea ni madereva, na wewe pia ukiwa ni dereva. Kipindi chetu ni kuhusu kero za madereva wanazozipata hususan barabarani. Wewe ni kero gani haswa unaoipata katika barabara?
Kwa sasa hivi bwana, kero kubwa sana ni hii ya hapa stendi hapa. Stendi bwana, mvua ikinyesha hapa. Sio stendi tena, ni mto.
Ni dimbwi.
Yaani hapa hapapitiki, abiria hawezi pita hapa, abiria wanakuwa wa shida, hawatoki maji.
Pote hapa.
Lakini nilisikia kwamba hapa mmewekwa kwa muda tu, hilo wewe pia unalijua?
Hilo bado sijalitambua.
Hilo bado hujalitambua. Na unahisi ni nini kifanyike mitaro ziweze kutengenezwa na barabara ziweze kurekebishwa?
Hapa ndio labda utafute stendi, sehemu nzuri, mitaro itengenezwe hapa, maji yapite, yani yasimame hapa.
Kwa hiyo hapa mvua ikinyesha ina maana kuwa hata abiria anashindwa kushuka kabisa.
Hawezi kushuka hapo, nakuwa unaogelea.
Kwa hiyo abiria akiwa anakuja na mvua imenyesha inabidi umbebe umpandishe kwenye gari.
Ndio hivyo, wanakuwa wabebaji hapo hapo.
Changamoto ndio mnazozipata. Unasemaje, unamwongeleaje rais wetu Samia Suluhu Hassan?
Tunaomba tusaidie tu hapa tupate stendi.
Asante sana kaka.
Haina shida.
Ebana, hizo ndizo kero za madereva wanazoendelea kuzipata katika maeneo ya hapa kwa masista, maeneo ya Nzuguni, changamoto ambazo wanaendelea kuzipata. Wanakuambia mvua ikinyesha lazima siku hiyo inakuwa ni mafuriko, na sio mafuriko, ni mto kabisa. Abiria pia kupanda inakuwa ni shida. Na kilio chao tena kingine ni kuhusu swala la choo. Kama jinsi unavyoona mazingira haya na watu wako katika eneo hili la stendi ya muda, lakini mazingira ya choo hayapo kabisa. Kilio chao kikubwa ni mitaro iendelee kurekebishwa kwa ajili ya kuweza kupitisha maji na barabara ziendelee kukaa sawa sawia kabisa. Ulikuwa nami mtangazaji wako ni Idi Waziri Jemedari wa Mkuti TV, sauti yenye nguvu. Usisahau kusubscribe na kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Karibu sana na tena na tena, Mungu aendelee kuwabariki.